Wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mwijaku DC bwana bado anazidi kumzungumzia Harmonize Konde Boy Mjeshi kwa sababu ndo mtu wake kwa sasa, na yeye anasema kwamba hakuna msanii mwingine hapa Tanzania ambaye anafanya vizuri kama Harmonize, hayupo,
DC. Yeah. Hakuna. Yaani hakuna kumlinganisha.
hakuna wa kumlinganisha naye.
Watu wanakwambia wengine kwamba sawa, kwa sababu kila mtu ana chaguo lake. Kuna mwingine anamuona, anaona hata kina Chege ndo msanii wake wa muda wote. Kuna watu, kila mtu anakuwa na mtazamo wake, anakuwa anamuona hapo ndo msanii wangu bora, huyu ndo msanii wangu bora, huyu ndo msanii wangu bora. Kuna watu wanasema hata Ibra sasa hivi yuko moto. Kuna watu wanasema Mario.
Ndio maana hata 20% anasema kwake msanii namba moja ni nanili
Yeah. Nani?
na Kayumba. Yeah, Kayumba yule, kwa sababu Kayumba anasema nyimbo zake zinasikilizika kila mahali, ukienda wapi utikuta, ukienda wapi utikuta, ukienda wapi utikuta.
Okay, yule Kayumba yule. Sawa sawa. Sawa sawa. Nani? Nani pia nishaye kumwona kuna msanii ashaye kuongea. Kuna nani huyu Roma? Roma Mkatoliki ashaye kusema kwamba Tanzania tunamsahau Kayumba, lakini mimi akasema kwa upande wangu mimi msanii bora kwangu Kayumba yuko vizuri. Kwa maana yake kuna wasanii ambao wanamuona labda promo, labda hana promo ya ile vile nini, lakini nyimbo zake wanakuwa wanamkubali sana.
Yuko vizuri. Ya promotion ya. Sasa ndio alishinda BSS yule.
Yeah, alishinda mshindo BSS.
Manake BSS inatoa vipaji bwana. Mpaka kuja kushinda manake huko vizuri.
Yeah, yuko vizuri. Yuko vizuri. Kwa maana yake kuna zile nyimbo zake watu wakina 20% unajua zile nyimbo za maisha maisha ndio jamaa anaimba imba za kina mama nini.
Za mambo yanayoendelea kwenye jamii.
Mambo yanaendelea kwenye jamii nini vitu, ndio maana watu hujikuta watu wanakubali, lakini watu wanaangalia pesa siku hizi. Piga attitude pale, unapiga mabegi yako ya kutosha.
Sasa hapa Mwijaku amempost Harmonize na kuja na kusema kwamba fact, sema Harmonize kiukweli ni brandi kubwa. Yaani anawashughulisha watu huko South Africa wanazurura kama machinga vile.
Nani za Mondi? Mondi amekuwa chinga.
Kwamba wanazurura kama machinga. Kila mtaa wapo.
Bila maana kwamba hivi Mwijaku anamfuatia Diamond kuliko hata, yani kuliko mtu yoyote. Hata wale ambao kina Juma Lokole au kina MC ambao wale machawa wa Mondi hawamfuatilii kama Mwijaku anamfuatilia. Kwa sababu yani kila anajua kila kitu anakifahamu kinachoendelea. Utamwona Diamond leo kapiga picha hivi nini yuko mazingira, kwa sababu unaona siku hizi anapiga picha sehemu mazingira tofauti tofauti. Sasa hivi anakuambia kwamba anapiga picha kule ameshakuwa modo wa South Africa. Nani Mwijaku anamfanisha Mondi amekuwa modo. Ni hatari sana.
Sasa akaendelea kusema kwamba alafu yeye katia kambi, yani maana Harmonize sasa kwamba alafu Harmonize yeye katia kambi kwenye apartment ya kitajiri, shikamo pesa.
Wanaongea, mnaongea mengi lakini bosi ni hela. Kwa manake Diamond anazurura. Kwa Diamond hajatulia sehemu moja. Lakini Diamond alifika kwenye ile nyumba ile ambayo aliweza kuipost nini, si ndio?
Mwezi mzima.
Si yuko pale pale. Kwa Harmonize na yeye kule
Sasa kwamba mwaka 2009 polisi nchini Nigeria walimkamata mbuzi kwa tuhuma za ujambazi wa kutumia silaha. Ilielezwa kuwa mbuzi huyu alikuwa ni jambazi mtu kwenye silaha ambaye kwamba mwenye silaha ambaye alikuwa anatumia uchawi kujigeuza mbuzi ili kuepuka kukamatwa baada ya kujaribu kuiba gari za watu.
alikuwa vizuri. Nigeria huko kawaida kawaida, dawa zile ziko kule nyingi sana.
Sasa kwamba ila we jamaa na kuonaga kama una akili hivi, kama una akili hivi. Anasema kwamba muungane watu 200 Mondi hamumwezi.
Hata ungane 200 yuko juu.
Hata muungane watu Mondi hamumwezi. Umgia saa kwamba ache uongo utaishia kwamba anaishi kwa scaries. Umgia saa kwamba kaa na wewe ni chawa bro. Kwa sasa kwamba wewe umekosa cha kuposti, halafu jifunze namna ya kutangaza. Maana unafanya kipindi cha Shilawadu kiwe kibovu. Bwege wewe.
Haya, watu wana hasira kwa kwamba ajifunze jinsi ya kutangaza. Kwa maana yake hawezi sasa. Jamani, mbona watu mnamwandama kijana mzee wa watu? Mnamnyima cha Shilawadu kionekane ni kibovu.
Kwamba anafanya kipindi cha kibovu.
Wanamwandama sana ise. Ni hatari. Atajuta kwa jua raia.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba naona mnagombania ugali na H Baba sasa hivi aisee. Kwa sasa kwamba Harmonize amewekwa kwamba Harmonize amewekwa na kina Scaries Nigeria, nani hajui atoe wapi pesa wakati Tanzania analala studio. Anasema kwamba na Wasauzi Wasauzi yuko busy na familia yake. Nyinyi wenu wa kukodi, nyinyi wenu wa kukodi mlipeleka wapi? Alafu akacheka. Okay, kwamba yeye Wasauzi yuko busy na familia yake. Nyinyi wenu wa kukodi mlipelekaga wapi?
Mlipeleka wapi? Kwa maana yake Zuleka.
Yule mtoto Zuleka.
Lakini nani Harmonize of course nakuwa namuona kwa skills sana, picha picha nyingi wako na mshikaji. Kwa hiyo kafikia pale. Na
Nani kwa Skeli? Skeli alimpokea.
kama siku ile ilikuwa ni sherehe gani akawa naimba
Alimpokea alafu akampeleka wapi?
pale kwa
Akampeleka hoteli alipofikia, unaona bwana.
okay. Sawa sawa.
Lakini si kwamba anaishi kwa Skeli.
Anaishi kwa mshikaji. Sawa sawa.
Unaona bwana. Huyu hapa mwingine akasema kwamba wewe umeona kwamba wewe umeona wapi kama anawashughulisha Wasauzi. Anasema huyu anayekushughulisha wewe katapila, kwamba huyu anakushughulisha wewe katapila lake.
Nini la?
Yani kwamba yani wewe, yani wanamuuliza Mwijaku kwamba wewe umeona wapi Harmonize anamshughulisha Wasauzi, Harmonize anakushughulisha wewe katapila lake.
Wa South. Kwa hiyo unabidi ufanye kazi na sio Harmonize kumshughulisha Mondi.
Huyu hapa ongea kwamba mwaka huu kama hujaolewa mahali, kwamba hujatolewa mahali mwanaume, wacha tuone. Kwa sababu kwamba kaenda kuhostiwa na mwanaume mwenzake. Huyo mwingine anasema kwamba makubwa WCB haina haja ya ku kwamba ya nini? Haina haja ya kujipanikisha kwa ujinga. Kwa nini msimuache afurahie? Kwani ana ubaya, kwani kuna ubaya gani? Mwijaku anatafuta umaarufu kwa Diamond Platnumz, maana anahangaika kweli na mtu ambaye hata mjibu. Kwa sababu kwamba saizi tunaangalia tushawachoka na midomo yenu kama wa kike. Kila siku maneno ni yale yale tu, nyoko sana nyie. Kwa sababu kwamba eti na wewe mume wa mtu, lo, inabidi ujiite Mwajuma sasa, maana una mambo ya kidada sana.
Kwamba umezidi. Ndio ni mwanaume.
Kwa sababu kwamba hapo ndo anakuaga rofa.
Kama
Upepo wa Diamond hauwezi msanii yoyote hapa nchini Tanzania kumuiga. Tatizo mnamuiga sana Diamond, muwe mnamshauri afanye ya kwake basi. Huyu mwingine anasema kwamba na alivyo na mdomo mzuri, kwa sababu kwamba nyie ndo mnajishughulisha kutwa kumfuatilia kumuiga kitu ambacho anakifanya.
Mondi. Si vijana wake wale. Wamepita mikononi mwake, kwa lazima kuna baadhi ya vitu nitakuwa wamwige boss.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Ciao.